Isaka akapata njaa, akalima katika nchi ile kwa njaa, kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki. Isaka alikuwa na njia aliyopitia ya njaa. Njaa ikampeleka Gerari. Alipofika Gerari akalima katika nchi ile. Biblia inasema akapata kipimo kimoja kwa 100. Yaani shilingi moja ikazaa shilingi 100, dola moja ikazaa dola 100, na euro moja ikazaa euro 100. Na shekeli moja ikazaa shekeli 100, dinari moja ikazaa dinari 100. Kipimo kimoja kwa 100. Faida ya ajabu ndiyo ambayo Isaka alipata, lakini alipitia njaa. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi, ningezungumza juu ya Yakobo, njia yake ya kwenda kwa Laban ni ugomvi kati yake yeye na Esau ndugu yake. Na Mungu akafanya njia. Mama yao Rebeka akamwambia Yakobo, nenda kwa mjomba wako Laban. Akaenda kwa mjomba wake Laban. Alipofika kwa Laban, matatizo juu ya matatizo. Njia yake njiani, jua likazama. Kabla ya kufika huko anakokwenda, akalala katikati ya jangwa, akajifunika na theluji yenye baridi, mbingu zenye theluji ya baridi badala ya blanketi. Akalalia jiwe badala ya mto. Akaweka nadhiri akasema, Mungu ukinipa chakula nikala na mavazi nikavaa, na ukanirudisha nyumbani kwangu salama katika mikono ya baba yangu, nitakujengea wewe kwanza jengo la kanisa, nitajenga hekalu, na pili nitatoa kila utakachonipa sehemu ya 10. Akaenda na nadhiri, akasimamisha jiwe mahali pale, akalipaka mafuta. Akaenda nyumbani kwa Labani, akakutana kwanza na kashikashi ya utapeli, mahari ya mke wa kwanza aliyempenda anayeitwa Lea, anayeitwa Raheli. Lakini akatumika miaka 7, baadaye akapewa Lea. Akaambiwa huku kwetu havitendekagi hivyo, mila na desturi za huku kwetu, mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa, njia ya Mungu. Baadaye miaka 7 mingine. Ila kuna wanaume wanajua kupenda, tukubaliane. Tuzungumze hata kwa sauti ndogo, kuna wanaume wanajua kupenda, ila kuna kaka zake mama mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisiwataje hilo kabila, sitaki matatizo na watu mimi. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wanajua kupenda. Yakobo ni miongoni mwa wanaume waliokuwa wanajua kupenda. Amempenda mtu anatumia miaka 14 solid. Kuna hapa wakiambiwa tu kitenge cha shangazi. Kitenge ya mahari mengi, mahari, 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 kama mnauza mtu. Kitenge tu cha mashangazi ameambiwa. Lakini hii ngoma miaka 14 inatafuta mtu. Kuna wanaume jamani, tukifika mbinguni tutapeana shikamoo. Na baadaye hakumpata huyo Raheli, akaongeza miaka mingine 7 ikawa 14, baadaye akampata Raheli. Njia ya Mungu. Akarushwa. Mjomba wake alimdhulumu several times. Alibadilisha mshahara wake zaidi ya mara ngapi sijui Yakobo anasema katika Biblia. Lakini Biblia inasema baadaye njia ya Mungu ilimpa kuzaa marakaraka na madoadoa katika boma la Laban. Naye Yakobo akawa na utajiri mkubwa sana wa matuo mawili. Tuo moja lilikuwa linaangaliwa na wachungaji karibu 600,000 wanaangalia tuo moja la Yakobo. Ni ng'ombe wengi wanaofunika nchi nzima, na kondoo, na mali, na fedha, na dhahabu, na watumwa na wafanyakazi. Akafika katika mto ule alipovuka, akasema nalivuka mto huu nikiwa na fimbo yangu tu, lakini leo Mungu amenirudisha na matuo mawili na utajiri mkubwa. Ndipo napokuambia utakumbuka njia ile,